Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mohamed Hamisi amewataka viongozi na waratibu wa zoezi la anwani za makazi mkoani Singida kuratibu zoezi hilo ili kufikia tarehe 5 mwezi Mei liwe limekamilika. Akizungumza na viongozi na waratibu wa zoezi hilo katika ukumbi wa ofisi za mkuu wa mkoa wa Singida, naibu katibu huyo amesema kufeli kwa zoezi hilo kutakwamisha zoezi la sensa ambayo inatarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu.
Kwenye hili zoezi zima kuna maeneo mmefanya vizuri, no problem, ni congratulation kabisa. Kwenye ukusanyaji wa taarifa mmefanya perfect, sio jambo la kuficha na mfumo tunaona, lakini kuna maeneo mawili ndio yamekufanyeni nyinyi muwe wa chini kabisa. So kwenye zoezi hili kuna maeneo matatu: ukusanyaji wa taarifa, uwekaji mbao za namba kwenye nyumba au kuandika tu kwa peni, kwa rangi, sio lazima kikae kile kibao kile. Alafu kuna kuweka ile vyuma vile vya street zile milingoti ile. Sasa kwenye hayo mambo mawili hamjafanya vizuri. Tarehe 5 tumekubaliana iwe deadline, tuone nyumba zote zina namba na mitaa ina majina. Timu ya ukaguzi itakuja kuanzia tarehe 6 na tutakagua kabisa, na mimi mwenyewe nitakuwepo.
Katibu utawala wa mkoa wa Singida Mwalimu Dorothy Mwaluko amemwahidi naibu katibu huyo kuongeza juhudi katika utekelezaji wa zoezi hilo ili liweze kukamilika kwa wakati.
Watendaji mko hapa, mmeshapewa mambo ya kurahisisha mambo. Kopo la rangi na kuandika wala sio bei ghali, halihitaji nini wala nini, halihitaji kikao cha finance committee wala nini. Tufanye hivyo, tumeshapewa, tumejikomiti kwamba tarehe 5 huko tutakuwa tumefanya. Kwa taasisi za serikali tumeshakubaliana, tumepewa siku 2, lakini ni kuahidi Naibu Katibu Mkuu, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu. Tunajua hili ni zoezi la kufa na kupona, na nafurahi kwamba wakurugenzi wenyewe wapo na wanajua sasa mama karudi, maana walidhani nimestaafu, sasa nimerudi.
Wakizungumza katika kikao hicho, baadhi ya viongozi wa halmashauri na waratibu wa zoezi hilo wameelezea changamoto zinazowakabili kiasi cha kusuasua kwa zoezi hilo.
Tulipata changamoto ya wananchi kuleta mabadiliko ya majina mara kwa mara ya yale majina ya barabara za mitaa, na hapa tunapoongea sasa hivi hata asubuhi wamejitokeza wananchi bado wanakuja kulalamikia majina ya mitaa wakati tunaendelea sasa na kazi ya kuandika vibao majina ya vibao. Lakini tulipata changamoto ya baadhi ya wenyeviti wa vitongoji kugomea kushiriki shughuli hii kwa madai ya kutolipwa posho. Lakini pia ni mfumo wa anwani za makazi wakati mwingine kuwa unakatika katika. Lakini changamoto nyingine ilikuwa kukosekana kwa taarifa kwa baadhi ya wamiliki makarani wetu walipokuwa wanafika kwenye makazi yao.
Changamoto kubwa ambayo sisi tunayo ni changamoto ya fedha kwa ajili ya uwekaji wa miundombinu, ambapo utatuzi wake tumeelimisha wadau waweze kuchangia ikiwemo wananchi pamoja na serikali za vijiji ili tuweze kukamilisha uwekaji wa miundombinu yote.
Mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.